Na mimi ndio interview yangu ya kwanza mwaka huu hapa kwenye viwanja vya Bunge. Kwa nashukuru kwa heshima hii ya kunipa. Tumetoka jimboni wiki iliyopita kwenda kujadili hali ambayo haikuwa nzuri ya watoto kwenda kutokuripoti shuleni kwa ajili ya kuanza shule ya sekondari. Hali ni ngumu nchi nzima kutokana na mambo mengi kadha wa kadha, lakini hali inazidi kuwa ngumu kwenye maeneo ya ufugaji kwa sababu kule maeneo yetu ni magumu zaidi. Ni magumu kwa sababu ya mila, lakini ni magumu pia kwa sababu ya mazingira. Mila mnavyofahamu, sisi kweli tumeishi, tumekuwa tunaamini kwenye mifugo. Kwa hiyo mifugo inatumika kwenda kufanya hizo ni ndoa ambazo tunasema sio nzuri, lakini ndio mila ambayo tumekuwa nazo. Lakini na mazingira pia ni magumu. Kwa hiyo ni gharama sana kwa mzazi kwenda kumpeleka mtoto wake shuleni. Lakini pamoja na hayo, hali pia ya uchumi inapokuwa mbaya sehemu nyingine kule inakuwa ngumu zaidi, kwa sababu hata ununuzi wa vile vifaa vya shule vya kawaida vinakuwa vigumu sana. Sasa nikaenda jimboni, nikawaambia, nikawakumbusha ndugu zangu wana Monduli na jamii ya kifugaji kwamba pamoja na changamoto zetu zote hizi za hali ngumu na kila kitu, lakini tukumbuke nafasi ya jimbo letu la Monduli, nafasi ya wilaya yetu ya Monduli kwenye mchango wa elimu kwa nchi yetu ya Tanzania. Monduli tunajivunia kwamba tulikuwa na Waziri Mkuu Edward Lowassa ambaye alitokea jimbo la Monduli. Tunasema alipata mate ya wazee wa wale wa Monduli kusimamia elimu nchi nzima. Alisimamia kwa kujenga shule za kata nchi nzima. Kwa hiyo ikatujengea heshima sana watu wa Monduli. Kwa kweli ukijadiliwa huku Dodoma, kila mbunge, kila diwani akifika hapa anakumbuka shule za kata kwa sababu anahitaji Monduli kwa sababu hiyo. Kwa hiyo nikawaambia wenzangu wana Monduli, pamoja na changamoto zote, naombeni sana tujitahidi. Tujitahidi, tutambue nafasi yetu ya elimu kwenye jamii ya Tanzania. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote, tujitahidi sana kuhamasisha vijana wetu waweze kwenda shuleni. Kwa hiyo ofisi yangu bahati nzuri ni jambo ambalo tunafanya kila mwaka. Kwa chochote tunachoweza kupata ambavyo ni vifaa na hamasa yote tunaweza kufanya ili tuhakikishe wale watoto wanaenda shule. Kwa hiyo nilikuwa jimboni pale, nilikuwa na walimu wa vyuo vikuu wote, maafisa elimu, wakaja na wazazi, tukajadili hizo changamoto, lakini nikawakumbusha, nikawapatia vifaa. Kwa nadhani tunakwenda vizuri, tunamshukuru Mungu.
Mheshimiwa Fredy, wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais jimboni Monduli, kuna ulisimama kumwomba Mheshimiwa Rais swala zima la maji safi na salama. Sasa na Mheshimiwa Rais kimsingi alisikia na kuna jambo ambalo aliahidi pale. Kwa sasa hivi tunataka tujue hali ikoje kwa maana ya haki za kupata wananchi wa Monduli maji safi na salama.
Na niseme kiukweli, kipekee, na inawezekana nikisema kipekee kila mbunge mwingine humu ndani pia atasema na yeye kipekee, lakini kipekee na mimi najisikia kama vile Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatupendelea sana wana Monduli. Lakini na mimi ninavyosema hivi, naamini wabunge wote pia watasema hivi. Lakini mimi nasema kwa sababu zetu kubwa sana na za msingi sana. Jambo la maji ni jambo kubwa sana na la kihistoria kwa jimbo la Monduli. Bahati mbaya kwa sababu ya ukanda wetu ule ulivyo, maji hayapatikani chini ya ardhi. Kwa hiyo tumehangaika kwa miaka mingi sana. Maji yanavutwa kutoka sehemu mbali sana. Kwa hiyo miundombinu ya kuleta maji ni gharama kubwa sana. Kwa miradi ya kuleta maji Monduli ni mikubwa na ni gharama sana. Lakini tunashukuru mama kwa sababu kweli pamoja na ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amiri jeshi mkuu, lakini bado ni mama. Nadhani ile huruma ya umama anavyoangalia miradi ya maji, jinsi ambavyo inawasumbua kina mama na kina mama wanavyosumbuka na maji, basi jamii nzima inasumbuka. Mtasahau elimu, mtasahau hata ule usalama tu wa binadamu unakuwa sio salama tena. Kwa hiyo mama ametuahidi muda sio mrefu mradi ule unaanza. Amesema mbele ya halaiki ya wananchi wa Monduli wengi sana. Kwa wananchi wa Monduli wanasubiria kwa matumaini makubwa sana, na kwa kweli Mungu akijalia tukipata maji yale kwa wilaya ya Monduli, sijui tutakuwa na nini kingine cha kumwomba mama. Itakuwa ni zawadi kubwa sana kwa wilaya ya Monduli, kwa Kwa miaka hii 20 hadi 30 inayokuja. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama.
Naam, Mheshimiwa, umekuwa mtu tofauti kwa wabunge wengine kwa kutoa vifaa vya wanafunzi, hasa vile vifaa ambavyo ni vibebeo vya baadhi ya vitu ambavyo mwanafunzi atakiwa kwenda navyo shule. Kwa nini ulifikiri hilo kwa jimbo lako la Monduli?
Unajua kila kiongozi na mazingira yake. Kwa mazingira ya wilaya ya Monduli, mtu kupata lile godoro na lile sanduku ambalo labda mtu mwingine anaweza akaliona Kariakoo kwa urahisi, akajua naenda nachukua naweka kwenye daladala naleta. Kwa hiyo kule sio mahitaji muhimu. Lakini kwetu kwa mazingira ya kama wilaya ya Monduli, jambo lile la godoro na sanduku lile tenka na vile vingine vifaa tulivyopatia, kwa mzazi wa kawaida ile jambo ni gumu sana kwake. Ni gumu tena, inawezekana hata sijue duka la kwenda kununua. Kwa hiyo unamtaka yule mzazi aende mnadani akauze mfugo wake, afu aende tena akaanze kwenda madukani kutafuta vile vifaa. Ni kazi kidogo ngumu. Kwa hiyo inaweza kuwa na maisha kwa magumu pia, lakini pia hata mazingira basi, mazingira pia hayamruhusu hivyo. Kwa kwangu mimi kwa jimbo la Monduli nikaona vifaa vile vina maana sana kubwa. Kwa sababu kubwa wazazi walisema watoto hawaendi kuripoti shuleni, walisema kwa sababu hawana vifaa. Na shule zilisema hatawapokea watoto kama hawana vile vifaa. Kwanza niwapongeze sana walimu wa shule za sekondari za wilaya ya Monduli kwa sababu baada ya kuona hali ile kwamba watoto hawaripoti shuleni, basi wakasema wazazi waleteni watoto shule hivyo hivyo hata kama hawana vifaa, kwa sababu kule ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo nikamwambia walimu wa shule ya sekondari na wapongezeni na washukuruni sana, lakini basi kwa uwezo wangu mdogo nitawachangia wazazi wale ambao hawana uwezo kabisa ili waweze kupata vile vifaa wapeleke watoto shuleni. Kwa hiyo ndivyo niliona umuhimu huo.
Okay.
Ndio.
Kwa kutunza mila na desturi za watu wa Monduli, umewezaje kuwashawishi wazazi wa Monduli kutokuwapeleka watoto kwenye maeneo ya mifugo na kuwaleta kwa ajili ya shule, wakati huo huo wanaamini katika mila zao ambazo haziingiliani na masuala ya shule?
Nimejenga hoja moja naamini ya msingi sana. Jambo la mabadiliko ya tabia nchi sio jambo la kisiwa au la eneo moja peke yake. Mabadiliko ya tabia nchi yatatuumiza sisi watu wa jamii ya wafugaji labda kupita jamii zingine zozote. Kwa nini nasema hivyo? Sisi tunaamini kwenye mifugo. Mkulima na mfugaji ni tofauti kidogo. Wewe unaweza ukalima eka 5 zikatosha na ukapata surplus. Mimi imani yangu kwenye mifugo. Mifugo nikiwa na ng'ombe 500 zikila hapa eka 10 20 hazitoshi kabisa. Kwa hiyo ardhi hii inabakia vile vile. Na kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, maji yamekauka. Kwa hiyo mifugo inahitaji maji ya kutosha, inahitaji malisho ya kutosha. Kwa maji yamepungua, malisho yamepungua, alafu bado mifugo yetu ni mingi. Sasa sisi wa jamii ya kifugaji, kama usipompeleka mtoto shule na amekuwa kwa imani ile, anaamini kwamba mfugo ndio bank account yangu, asipopata fikra tofauti, yule mtoto ataishia kuwa nani kwenye jamii ya kesho? Kwa nikasema sisi ya jamii ya kifugaji, umuhimu wetu wa elimu ni mkubwa zaidi kuliko jamii nyingine yoyote, kwa sababu kama huyo mtoto asipobadilisha ile fikra yake kwamba bwana, sasa hivi nikisoma najua naweza nikaenda nikafanya kompyuta itaniletea kipato, najua naweza nikafanya uandishi wa habari kama hivi ikaniletea kipato. Lakini kama akiendelea kuamini kwenye mifugo, basi tutakuwa tumtendee haki huyo mtoto. Kwa hiyo ni muhimu sana si jamii kifugaji tushike sana elimu, kwa sababu ardhi haitaongezeka, mabadiliko ya tabia nchi yanasio mazuri kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi, kimbilio letu sisi ni elimu tu, ili kubadilisha fikra ya mtoto wa Kimasai.